Wale wafuasi wa ODM ambao ODM inaingia inakimbia kwa damu yao kama mimi, ambao tulikuwa tunaelekea Kanaan, Ruto haezi akatupeleka Kanaan. Mwenye atatupeleka kwa Kanaan ni His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Ile Canaan. And I'm not saying this to please anybody. Sizungumzi mtu afurahikie. Asante sana Mheshimiwa Spika. Asante sana Bwana President na uongozi wote wa bunge hili. Naona Senior Sergeant yuko, Chief Security pia yuko. Unajua Mheshimiwa Spika, asante kwa hii, sitaenda kando na kando, lakini nitaenda kwa mada. Mada ni tatu, tutazungumzia tatu kama mtu ako na uwezo. Nitaenda kwa mada ya kwanza. Muungano ya His Excellency Rigathi Gachagua na muungano wa His Excellency Kalonzo Musyoka. Je, inaweza kumpeleka Mheshimiwa Ruto nyumbani? Jibu langu kwamba ni ndio, inaweza kupeleka Mheshimiwa William Samoei Ruto nyumbani, na si ati inaweza, itapeleka namna hii. Na unajua Mheshimiwa Spika, wanasiasa wanatuambia vitu ambazo tunapenda kusikia, lakini mimi leo nataka kuwaambia vitu ambavyo mnastahili kusikia. Hupendi kusikia, lakini utaisikia sababu uko hapa. Fact number 1, Mheshimiwa Spika, wale watu ambao wanajua umuhimu wa kupiga kura katika Jamhuri ya Kenya ni kabila mbili. Kabila ya kwanza ni ya Mount Kenya. Kabila ya pili ni Wakalenjin. Na kabila ya tatu ni Wakamba. Alafu kabila ya nne ni Wajaluo. Iko kwa hiyo order. Huwezi kudispute facts. Sababu ukienda kwa data venye kura ilipigwa, utapata kwamba hata uchaguzi uliopita kabila gani turnout yao ilikuwa at least percentage wise registered voters against cast votes. Utapata inafuata hiyo order venye nimewapatia. Let me tell you good friends, in the next election, kura unaokuja, jamii ya Mount Kenya watajitokeza kuenda kumfukuza Ruto. Hawataenda kupigia Kalonzo kura sababu wanampenda Kalonzo. Wataenda kupiga hiyo kura ili kwamba wamfukuze Ruto. Na katika ile njia ya kumfukuza Ruto, Kalonzo ataponea mahali pale. Secondly, Wakamba watakuwa na nafasi ya mara ya pili kutafuta uongozi wa hili nchi baada ya 2007. Na urudi kwa data. Najua Red Pen yuko hapa, mwenye data. Uende uangalie turnout ya Wakamba 2007 na registered voters 2007 against kura zenye zilipigwa. Na saizi ujiulize wako wangapi. Na ndio maana Ruto hataki kuform IEBC, manake anajua continuous voter registration. Wale Wakamba watachukua kura zaidi. Wakikuyu watachukua kura zaidi. Gen Zs watachukua zaidi. Na kutokana na ile uwezo wao wa kujitokeza kwenda kupiga kura, Ruto ataenda nyumbani. I'm telling you guys, he'll go home. The only mistake that will happen in this country to retain Ruto as a president ni Raila akisimama urais. Raila akianguka AU na arudi asimame hapa, Ruto ako na miaka mingine 5. Lakini Raila kama hata akianguka na arudi aseme ametulia na aunge Ruto mkono, bado wataenda nyumbani na Ruto. Raila akiunga Ruto mkono, wataenda nyumbani na Ruto. I have facts. Fact number 2. I want to ask a simple question hapa. Wale watu ODM ambao ODM inakimbia kwa damu yao, ambao wanataka good governance, utakuwa na sababu gani ya kumpigia Ruto kura? Wewe mwana ODM mwenye uko hapa, uko na sababu gani ya kumpigia Ruto kura? Raila Odinga amekuwa akituuzia safari ya Kanaan. Na 2017 tukapata Mamba mahali pale. Akajenga daraja na Uhuru. Hiyo daraja haikutuvukisha. Ruto ndio sasa Kanaan. Ruto ndio Kanaan. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, thank you. Na uwaambie kwamba hawataniwekea maneno kwa akili ya kuzungumza. Yule anayetaka kuzungumza achukue microphone aje azungumze.
If you look at my papers, I'm not your level, my friend. I can't argue with you. We are not in the same level. We are not.
Proceed.
I'll proceed. We are not in the same. If you see that we are in the same level with me, come and debate me. But if your level is below par, don't talk.
Sasa Nimekuheshimu, nimekwambia usijibu watu.
I'm proceeding by.
Hatutaki tension.
Okay.
We proceed.
Thank you, Mheshimiwa.
Maono yako utatoka, mwenzako ataongea ile yake.
Asante sana, Mheshimiwa Spika. Asante sana, Mheshimiwa Spika. Nilikuwa nasema hivi and I'll not be distracted. Mr. Speaker, I'll not be distracted. I'm a man of his stand and I fear nothing, I fear no one. I only God and I respect everybody. I'm proceeding by saying this. Wale wafuasi wa ODM ambao ODM inaingia inakimbia kwa damu yao kama mimi, ambao tulikuwa tunaelekea Kanaan. Ruto haezi akatupeleka Kanaan. Mwenye atatupeleka kwa Kanaan ni His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Ile Canaan. And I'm not saying this to please anybody. Sizungumuzi mtu afurahikie. Canaan ya 2013, Raila Amolo Odinga waliketi na Kalonzo wakadraft ile code. Wakaketi 2017 wakadraft Azimio. Wameketi 2017 wakaleta NASA. 2017 wametuletea Azimio. Huyu ndio mtu ambako na akili na mawazo na maono ya Raila mahali ambapo Kenya nchi inastahili ielekee, lakini si huyu mwingine mahali tunapelekwa kwa kona kona. Kwa hivyo jambo ambalo limenisababisha niseme hivyo inamaanisha kwamba
Mheshimiwa Dida.
Thank you, Mheshimiwa Speaker.
You are distracting the
Order, Mheshimiwa.
To say this, Mheshimiwa Speaker. Unaona katika hii kiti na najaribu kuomba bunge waweze kuheshimu spika, ingawa hata kama kuna wenye wanasimama viti, tuheshimiane. Namalizia na kusema hivi, wale wana ODM kama mimi, ambapo we are fighting for good governance. Huwezi fight for good governance kama wewe ni msaliti. You can't. If you are a betrayer, you can't fight for a good governance. Good governance inaanzia na wewe mwenyewe. Lazima uwe mtu ambaye uko straightforward. Ikiwa kwamba tutamsaliti His Excellency Kalonzo Musyoka, then it means that we stand for nothing, we believe in nothing. So ODM party as a party that stands for social justice and democracy, it must and it should support His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. I'm finalizing by contributing to two matters.
But you have 2 minutes.
Thank you, sir. Hii ya Mombasa, tembeeni huku. Unajua Mombasa inaongozwa na chama changu cha ODM. The president of Mombasa is coming from my party. Lakini with all fairness, tembeni Mombasa hii, hapa Changamwe ndio tunaishi. Inakaa aje? Mwanzo hivi venye kumenyesha, takataka kila mahali, hakuna mahali mtu anaweza kanyaga. Watoto hivi venye mvua imenyesha, to be fair to him, he is doing nothing. Kwa hiyo kiti hakuna kitu anafanya. Saa hizi anatuambia tu kwamba huwezi zuia rais kutafuta mwingine. Hatukukuchagua governor utuambie mwenye rais anatafuta. Wewe tafuta wenye ulishindana nao kwanza. Umewatafuta? Mbona huna amani na Jicho Pevu? Leta amani katika yetu na Jicho Pevu kwanza ndio tuambie mwenye rais anastahili kutafuta. Alafu fanyia wananchi kazi. Takataka kila mahali. Suluhisha, shughulikia hiyo kwanza. Bring good governance in Mombasa first before you talk national politics. And by the way, with your leadership in ODM, the party is dying. Haina nguvu hapa. Let us not be sycophants. I'm finalizing by contributing to Mr. President's murder.
Order, members. Huyu ni wa kwanza. Nimempa nafasi kwa sababu nimeomba mnyoshe mkono, mtu wa kwanza anapewa nafasi, anazidi kupanua. You have 1 minute.
Thank you, Mr. Speaker, sir. Kuhusu mada ya Mheshimiwa Spika, kwa nini watu hawajaenda bara? Mimi ingawa nimeshikika kikazi, lakini kuna jamii yenye ningependa waende nyumbani, lakini venye maisha iko, ukifanya hiyo hesabu haiingiani. Kwa hivyo hapo, Mheshimiwa Spika, rais wetu angeangalia hapo, maisha imepanda sana. Ukiwa na jamii kubwa hapa, kuwapeleka bara si kitu rahisi. Kuna watu hawana kazi hapa.
Kuna watu, unajua wakati tumeketi hapa tunaongea kufurahishana.
Mheshimiwa, summarize please.
Thank you. Tunafurahishana, lakini kuna watu hapa 5 years down the line hawajaenda nyumbani, si kwa kupenda kwao. 5 years. Wewe utapata boma nyumbani kwenu imehamishwa, mahali uliacha haiko, nyumba yako imeanguka, alafu unasupport serikali. Wengine hata miaka 10 hawajaenda nyumbani hapa na wanasupport serikali.
Mheshimiwa, thank you.